Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana imetokea pande za Kenya 254. Huyu hapa si mwingine bali ni mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni, yani recently. Harmonize ameamua kufanya kitu ambacho kimewagusa watu wengi wengi sana. Yani Harmonize amefanya kitu ambacho kimewagusa watu wengi mno. Na hii bwana ni kupitia ile love ambayo huaga anaonyesha. Nadhani unafahamu ma celebrity wengi sana wana tabia fulani hivi, wakiwepo sehemu hawataki kabisa habari za kujichanganya na watu kwa sababu ya kuhofia baadhi ya vitu vibaya kutokea kwa upande wao. Kwa mfano kama vile macelebrity wengi sana unaona wako na mabodyguard muda mwingi. Dhumuni la mabodyguard sio tu eti kuwalinda, hapana, ni kuhakikisha pia anakuwa na privacy. Yani hata kama akiwa anapita uswahilini, basi moja kwa moja mabodyguard wanakuwa pale kwa ajili ya kuzuia watu wasije kumng'ang'ania msanii wao. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini kwa upande hicho ndo kitu, hivyo ndivyo jinsi mambo yanavyokuwa. Lakini kwa upande wa Harmonize mambo yamekuwa kidogo tofauti, japokuwa na yeye pia anatembea na mabodyguard, lakini bado watu wanapata access ya kupiga naye story, kula naye mtaani, kuhang out naye pamoja na hata kupiga naye picha mara kwa mara kila maeneo ambayo yanaonekana. Hii ilijidhihirisha kipindi kile alivyoendaga Rwanda. Kama nakumbuka alivyoendaga Rwanda, tulimuona Harmonize akiwa yuko na mabodaboda anawapa hela na vitu vingine kama hivyo. Hata hapa pia Bongo anavyotokaga jimu waga anatoka nje anakula misosi ya mamantilie na mabodaboda na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana. Na hizo action zote waga anaziposti kupitia Insta story yake, kwa hiyo waga tunajionea sisi wenyewe. Sasa ukiachana hayo yote, issue nyingine ambayo tumeiona kutoka kwa Harmonize ni suala zima la Harmonize mwenyewe. Ameposti hivi karibuni alivyoenda Kenya, alihudhuria kuna maeneo kadhaa ambayo amehudhuria. Kwanza kabisa hotelini kwenyewe ambapo yeye anaishi, ni kwamba watu walijitokeza pale wakitaka kupiga naye picha, na yeye pia aliwapa hiyo access, yani hakuwazuia watu kupiga naye picha, ambayo ilikuwa ni moment fulani hivi ambayo ni nzuri. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile huko Kenya ameonekana Harmonize akiwa amejichanganya na watu mtaani akiwa anakula mahindi, yani hana habari wala nini, anakula zake mahindi ya kuchoma uswahilini na washikaji kibao akiwa wamemzunguka. So ni moja kati ya hizo ni video mbili ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Kwanza hii hapa ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko hotelini pale. Alivyoshuka tu hotelini ni kwamba watu walikuwa wanataka kupiga naye picha, naye pia akawapa nafasi ya kufanya hivyo.
I love your hair.
Ya, Harmonize alikuwa amevutiwa pia na nywele za moja kati ya watoto ambao walijitokeza pale hotelini ambapo anaishi, na akamwambia tu kwamba nimependa sana nywele zako, I love your hair, ambapo watu wengi sana, wale watu ambao walikuwa pale walifurahishwa na hiyo issue, wakawa wanacheka na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana kiukweli, na hiyo ni kutokana, hii ni love ambayo Harmonize alikuwa anaonyeshwa na wenyeji wake kule Kenya.
Thank you so much. See you next time. Sure.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile kuna hiyo issue ambayo imejitokeza pia Uswahilini huko. Harmonize ameonekana pia akiwa anakula mahindi na watu ambao wamejitokeza, watu walimzunguka kweli kweli wakati Harmonize anakula mahindi ya kuchoma. Yeah, so habari ambazo tumezipata ni kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, unaambiwa kwamba huko Kenya kuna maandamano ya Wakenya wanataka Konde apewe uraia kama vile alivyopewa Rwanda. Kama nakumbuka vizuri kipindi Harmonize alivyoendaga Rwanda aliomba uraia, ambapo tukaona ameposti kitambulisho fulani hivi, nadhani ilikuwa ni kama masihara. So the same thing applies here, ni kwamba hapa napo pia watu wanadai kwamba Wakenya huko wameng'ang'ania kwamba Harmonize apewe uraia wa Kenya kama alivyofanyiwa huko Rwanda. Haya, kuna page nyingine hapa pia wameandika hapa kwamba bwana, huwezi amini kwamba kuna watu hawafiki hata robo ya umaarufu aliokuwa nao Konde, lakini hawawezi kushuka kwenye magari yao na kwenda kula mahindi kama anavyofanya huyu mwamba. Ni kwamba hiki ni kitu ambacho Inafanya niendelee kuamini kuwa pesa haiwezi kubadili roho na tabia ya mtu, sema tu huwa tu tunajiendekeza. Ameandika hivyo kwamba pesa haiwezi kubadili roho ya mtu wala tabia, ila tu sometimes huaga watu wanajiendekeza. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika. Oh, sorry, hicho ni kitu ambacho moja kati ya wadau wa muziki, hususan mdau huyu anaonekana ni mdau wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana Harmonize akiwa anakula mahindi Uswahilini huko Kenya. Bwana. Lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine hapa, afu baada ya Harmonize mwenyewe ameshare hiyo video, by the way. Harmonize ameshare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, alafu akaandika pale yeye ni common person, yani maana yake ni mtu tu wa kawaida, japokuwa ana jina na umaarufu na fedha na vitu vingine kama hivyo, lakini still yeye mwenyewe anajichukulia tu kama ni mtu wa kawaida, na ndio maana akaandika hapo kwamba common person. Okay, tucheki comment. Au vipi bwana? Tucheki comment wadau wa Bongo, nadhani unawajua bwana, kwenye comment huku ndipo mbavu zinapovunjika, kwa sababu kila mtu anakuja kuandika cha kwake. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Nasibu 7660 anasema kwamba mtu ambaye anavuta mzunde, kwani kuna cha ajabu gani akijichanganya na wavutaji wenzie. Remi Msangi anasema kwamba huyu jamaa si alikuwa machinga, sasa kwa nini asile mahindi? Vitu vingine bwana sio vya kuvishangaa, ni vitu vya kawaida. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rabi Haji 147 anasema kwamba huyo ndio Rajabu Harmonize aka Konde Boy, normal person, tunampenda sana. Yefe anasema kwamba sema mwamba anayakubali sana mahindi ya kuchoma, kila sehemu anapoenda lazima tunamuonaga anakula mahindi. Okay, John Andrew anasema kwamba anajitekenya mwenyewe alafu anatukumbusha Zuena iko mjini. Kwa mtu anasema kwamba vizuri sana jeshi, much love kwako. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli msitie huruma, muonekane wema. Yani Simba ni ngoma za Simba ziko pale pale, hamna visingizio. Kama ana roho nzuri, kwa nini awafukuze wakina Angela? Kwa mtu anasema haya bwana, ngoja tujionee mengine. Kwa mtu anasema bwana, wewe ni mweu, wewe ni mweu sana, ulichoandika kiukweli haki make sense. So hayo ni maoni bwana ya watu, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Pia vile vile bwana, bila kusahau kwamba Harmonize ukiachana hayo yote, pia vile vile kuna video ambazo zinasambaa huko mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na mwanae yule binti ambaye anaitwa Zuu Konde. Ameonekana pia akiwa yuko na Harmonize wakiwa nyumbani wana hang out pamoja. Maana kwa muda mrefu sana ni kwamba wadau wengi sana wa Konde Boy walikuwa wanauliza bwana Harmonize vipi mwanae? Tunamuona anafanya vitu vingi sana lakini hatujamuona akiwa ana hang out na mwanae kama ilivyokuwa hapo awali. So kuna video zimesambaa pia zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na mwanae yule Zulea wa kike binti, wakiwa nyumbani kwake pale wanapiga vinanda na vitu vingine kama hivyo. Ni moment ambayo ameamua kushare na binti yake pia. So the same thing applies, ni kwamba Harmonize sasa hivi yuko Kenya na yeye mwenyewe pia alisha introduce kwamba Februari hii atakuwepo huko kwa ajili ya performance, yani ana show huko Kenya. Yeye mwenyewe Harmonize kupitia page tofauti tofauti ambazo zinamsimamia kama vile page yake ya Konde Gang, ni kwamba tumekutana na hiyo video akiwa anaelezea hilo swala.
This is Konde Boy. I'm here to tell you that Embu, I'm gonna be live. This fan, man. So tell your friend. Tell your friend. Konde Boy anakuja tarehe 4 mwezi wa pili February. So meet you there, man. It's gonna be moving, man. Let's have fun. Let's enjoy good music. Embu, don't miss this weekend, man. Your boy is coming, all right?
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kime happen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.